Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba ulio mtakatifu, Mungu ishie milele, asante ni kwa sababu ya siku hii. Ni siku ya kipekee, ni siku ambayo Bwana umetufikisha tukiwa mikononi mwako baada ya wiki mzima ambayo Baba wetu wa mbinguni kila mmoja wetu umetulinda. Na hivyo Baba yetu wa mbinguni, asubuhi hii ni asubuhi nyingine ambayo Baba umetuwezesha kuyaona, na hivyo Baba, pokea heshima, pokea utukufu, maana wewe ndio Mungu wetu. Baba wa rehema nyingi, asubuhi ya leo tunaposikia neno lako, tunaomba kwamba kupitia kwa neno lako Bwana utuinue, kupitia kwa neno lako Bwana utubariki, kupitia kwa neno lako Bwana utuonye mahala ambapo Baba tumeenda kinyume na neno lako, kupitia kwa neno lako Bwana utubadilishe, kupitia kwa neno lako Baba utuoshe na dhambi zetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Tuangalie somo letu la kwanza, kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 17. Somo letu la leo ni somo ambalo lilitoka katika Agano la Kale mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 17, na kichwa cha ujumbe ya asubuhi ya leo ni kuwekwa huru. Kichwa cha ujumbe wa leo ni kuwekwa huru. Najua kwamba tumetoka tu katika kusherekea sherehe yetu ya Pasaka ambayo sasa ni Jumapili ya kwanza tangu tumalize sherehe hiyo ya Pasaka, na kwa hivyo ujumbe wa leo bado inanena juu ya habari ya Pasaka ama mwanzo na chanzo cha Pasaka, mahala ambapo ilianzia mpaka siku ya leo. Na tunaona kwamba katika kitabu chetu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 17, napenda kupitia mstari machache tu nikisema mambo yafuatavyo. Katika habari hii tunaona kwamba mstari wa kwanza inasema, Bwana akanena na Musa na Haroni katika nchi ya Misri, na akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Nataka kusema kwamba Mungu alinena na Musa na Haroni, na ujue ya kwamba habari hii ilianza kutoka kitabu hiki mlango wa 3, wakati Musa alipokutana na Mungu mwenyewe akiwa anachunga kundi la baba yake Jethro, na akamwambia kwamba kilio kimemfikia kule mbinguni ya utumwa ambao wana wa Israeli walikuwa wanapitia. Kwa hivyo habari hii ilianzia hapo, habari ya wana wa Israeli kutoka katika Misri, na mlango huu wa 12 ni mlango ambao unaonyesha jinsi Mungu mwenyewe alivyojitokeza na kuwaweka wana wa Israeli uhuru kutoka kwa mfalme Farao, ambayo haikuwa rahisi. Milango hizo zingine za nyuma, hiyo ni kusema mlango kuanzia mlango wa 8 mpaka mlango wa 11, kuna mapigo kadhaa ambayo Mungu mwenyewe alitoa kwa Farao ili aweze kukubali kuachilia wana wa Israeli waende katika nchi ya ahadi, lakini alikataa. Lakini jambo ambalo pia ni muhimu kujua ni kwamba Mungu mwenyewe aliweka moyo mgumu katika moyo wake Farao, licha ya mapigo yale yote ambayo alipitia, lakini akaweka moyo mgumu ili asiwaachilie kwa urahisi.
Lakini mwisho kabisa, baada ya Mungu kuleta pigo hii ya mwisho ambayo ilitokana na damu iliyomwagwa katika, iliyopakwa katika miimo ya milango. Mstari wa 7 inasema hivi: nao watatoa baadhi ya damu yake ya mwana kondoo na kuitia katika miimo ya miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Ina maana kwamba Mungu aliwaambia wapake damu katika miimo ya milango zao, ili malaika wa Bwana atakapopita usiku apate kuwatambua na nyumba za Waebrania ili waweze kuwawaacha. Na ukisoma mstari wa 11 na 12 inasema hivi, Bwana akaonyesha vile watamla, vile watatoa hiyo sadaka. Mstari wa 11 inasema, tena mtamla hivi, mtakula mmefungwa viuno vyenu, mnavaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtakula kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. 12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wasaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Hivyo nataka kusema hivi ya kwamba jambo la kwanza ni kwamba haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe, mstari wa kwanza tuliona alinena na Harun na Musa na akasema nitafanya hivi, na akawaonyesha njia ya kwamba nitawaokoa kupitia kwa kila nyumba itatoa mwanakondoo na achinje sawasawa na watu wa nyumba yake. Na sasa alipofanya hivyo, Biblia inasema alipita usiku, alipita usiku na malaika akiwaua wasaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa ng'ombe katika wa Misri, kwa Wamisri wale wote. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Pasaka hiyo ilitokana na Mungu kuwaokoa wana wa Israeli kupitia kwa damu ya mwana kondoo ambayo kila moja alikuwa aichinje, alafu wapake damu katika miimo ya milango. Nataka kusema hivi sasa, Pasaka ilianzia hapo na tumetoka katika sherehe ya Pasaka, na inatufundisha mambo haya ya kwamba wakati huu ni wakati mgumu hata katika nchi yetu, hata katika makanisa, hata katika maisha yetu binafsi, kwa sababu ya jambo hili ambalo la ugonjwa huu hatari wa korona. Ni kama nafananisha na wakati ule ambao hao wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa na hawakuwa na uhuru yoyote, na walikuwa wamefungwa, walikuwa wanafanyishwa kazi zaidi ya uwezo wao, mpaka Mungu mwenyewe akajitokeza akasema, enough is enough, sasa imetosha, kilio imenifikia na mimi nimesikia kilio chao, na mimi mwenyewe nitajitokeza na kuja kuwaokoa. Na Bwana akajitokeza na akawaokoa kwa damu ya mwanakondoo iliyomwagika. Lakini nataka kusema hivi, Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza sura ya 29, siku ya pili yake Yohana Mbatizaji akamuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Nataka kusema hivi ya kwamba Yesu Kristo amekufa na akafufuka, akawa ndiyo Pasaka ya mwisho. Sasa hatutoi tena kondoo, hatumwagi damu ya kondoo ama ya mbuzi ili tupate kuokolewa. Ni kwa sababu Yesu Kristo amekuja ili achukue na abebe dhambi zetu. Yesu Kristo amekuja wakati kama huu ambao tumefinyika, wakati kama huu Ambao tunapitia katika utumwa fulani, maana tumefungiwa, maana hatuwezi fanya mambo vile tunavyofanya, lakini Yesu Kristo ambayo alikufa juzi na akafufuka, anaweza sasa kutuokoa, anaweza kutuweka huru, anaweza kutukomboa. Yeye mwenyewe alijitokeza akawakomboa wana wa Israeli na akawaambia, fanyeni hivi, fuateni maagizo haya na mtaona mkono wa Bwana. Mstari wa 14 nasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mstari wa 17, nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Nimewatolea hili jeshi ambalo limekuwa la kuwatisha, hili jeshi ambalo limekuwa la kuogopesha, hili jeshi ambalo limewagandamiza kwa muda mrefu. Sasa mimi Mungu mwenyewe nimejitokeza. Sasa mimi Mungu mwenyewe nimenena na Musa na Aroni na nikawaambia ya kwamba usiku wa leo msijali, maana yale ambayo mmekuwa mkiyapitia hamtayapitia tena. Yule ambao amekuwa lijitu kwenu, ambao amewakatalia licha ya mapigo yale yote ambayo nimetoa, sasa mimi mwenyewe nimejitokeza ili kuwaondolea. Nataka kusema hivi, mahali popote sauti hii inafika, ya kwamba watu wa Mungu, huenda ikawa jambo hili la ugonjwa wa korona limekuwa kama jeshi, huenda ikawa mambo yale ambayo tumepitia limekuwa sawasawa na lile jeshi la Misri ambayo limekuwa likiwagandamiza watu wa Mungu. Nataka kusema hivi ya kwamba Mungu mwenyewe ananena, maana alinena wakati wa Musa kupitia kwa Musa, na sasa Mungu ananena na watumishi wake kama mimi na wengine wakati huu, ya kwamba Mungu anasema amesikia sauti, amesikia kilio, amesikia mafinyo, yale mafinyo ambayo tunapitia katika maisha, na Mungu mwenyewe atajitokeza. Maana wakati alipotoa uhai wake akawa sadaka ya mwisho, akawa Pasaka ya mwisho, akasema kwamba sasa nimewaweka huru. Bwana amewaweka huru, na neno la Mungu linasema Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Mungu anasema kwamba atatuweka huru. Pasaka ilitokana na neno hili la ukombozi wa Mungu, mapito wa malaika, verse 11 to 12 nimesoma hiyo. Pasaka hii ilikuwa ya kumwaga damu ya mwana kondoo, lakini sasa kama vile neno la Mungu linavyosema katika mahali tulisomewa Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7b nasema, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Yaani Kristo mwenyewe amekwisha tolewa kuwa sadaka, kuwa Pasaka. Kwa hivyo sasa hatuna hofu, hatuna mashaka, maana tuna Mungu ambayo ametoa uhai wake. Tuna Mungu ambayo amekufa kwa niaba, amekufa kwa niaba yetu, amejitolea kwa niaba yako na kwa niaba yangu. Mungu mwenyewe akawapigania kwa mkono wake na kwa uwezo wake. Hivyo wana wa Israeli hawana budi kuweka ukumbusho wa siku hii muhimu kwao. Verse 11. Yaani Mungu mwenyewe akawapigania, Mungu mwenyewe akawasaidia, Mungu mwenyewe akawaondolea jeshi. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiyo atakayetupigania hata katika janga hili ambalo tunapitia katika nchi yetu, katika kanisa, katika makanisa na dunia nzima. Bwana mwenyewe atatupigania. Lakini Bwana atakupigania, atanipigania ikiwa hautakata tamaa, ikiwa hautakufa moyo, ikiwa hautafifia, ikiwa hautaogopa. Tazama wana wa Israeli.
Tazama vile Mungu alivyojitokeza wao wenyewe, wakaona mapigo, wakaona nzige zilikuja, wakaona maji ambayo ilikuja, wakaona mapigo, lakini hawakutingishika, hawakutingishika mpaka wakati ule Bwana mwenyewe alivyojitokeza. Nataka kusema hivi ya kwamba chakula cha Bwana ambaye Yesu alikula na wanafunzi wake ni ambaye ni Pasaka yetu, ambayo yanatukumbusha uhuru wetu kwamba Yesu alitutoa dhambini, ya kwamba Yesu mwenyewe, tazama, hata kabla haja kufa aliwaita wanafunzi wake akasema, na sasa tukule Pasaka pamoja. Na hawakujua ya kwamba yale ambayo Yesu Kristo alikuwa anafanya, alikuwa anamaanisha ya kwamba maneno yake ya mwisho kuwa pamoja nao. Alitoa mkate, akisha bariki akasema, mkule hii kwa maana huu ndio mwili wangu tolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Akatoa na divai akabariki na akasema, kunyweni hii kwa maana damu ya Yesu damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo akajitoa yeye mwenyewe, akajitoa awe Pasaka, akajitoa afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akaiondoa yale ambayo kifungo, yale ambayo yametufunga. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sasa tuko huru, maana Bwana ametufungua. Sasa tuko huru, maana Bwana ametuweka huru. Sasa tumepona, maana Bwana amekufa kwa niaba yetu. Sasa Mungu ametoa maisha yake. Neno la Mungu linasema katika mlango Marko mlango wa 10 mstari wa 45 ya kwamba yeye mwenyewe akawa fidia kwa ajili yetu, akawa fidia kwa ajili yetu, akawa fidia kwa ajili yetu, akajitoa yeye mwenyewe, akawa zawadi, alijitoa kama zawadi kwa ulimwengu mzima, ili wewe usipotee, ili mimi nisipotee. Na akasema ya kwamba ili kila yoyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka kusema hivi ya kwamba wakati huu tuangalie sana, tusije tukapotelee ulimwengu. Lakini nashukuru Bwana Yesu kwa sababu yeye amekuja ili atuonyeshe njia ili tusipotee. Nataka kusema neno la mwisho ya kwamba kwa ajili ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, yeye akawa zawadi ya kutenda mema katika maisha yetu, lakini akawa zawadi kwa ajili yetu, akatenda mema mpaka dakika ya mwisho, ili wewe uweze kuendelea kupata nguvu ya kuweza kuomba, kupata nguvu ya kuweza kuvumilia yale ambayo unapitia katika maisha. Kwa hivyo nataka kumaliza kwa kusema hivi ya kwamba watu wa Mungu, nataka kusema ya kwamba Bwana ametuweka huru, ya kwamba Bwana kama vile alivyojitokeza kwa wana wa Israeli wakati ule ambao wamekufa moyo, wakati ule ambao waliona kwamba wamegandamizwa, wakati ule ambao wameona kwamba wamemalizika, wakati ule ambao ulimwengu ulikuwa unawacheka, wakati ule ambao miungu yale mengine yalikuwa yanawatawala, yanaona kwamba hizo ndizo miungu ya ukweli. Lakini wakati Mungu mwenyewe alipojitokeza na akawaokoa, kila jicho likaamini ya kwamba kuna Mungu ya ukweli. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wakati huu mtumishi wa Mungu, ya kwamba simama na ukweli huu wa Mungu, simama na imani hii ya Mungu, na bila shaka neno la Mungu litakuweka huru na utakuwa huru kabisa. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini.